Hatuna kolabo nyingi, tumefanya kolabo moja na bado hatujazungumza kwenye kufanya kolabo nyingine kwa sababu ya vile ambavyo ratiba zimekaa na nini, na hii moja bado haijatoka. Sikizi ni mshikaji wangu sana na Diamond ni mshikaji wangu pia, ni kakaangu, unaelewa. Kwa hiyo muungano wetu, karibu wetu, naamini tutapata nyimbo nyingi na project nyingi. Hakuna haja ya kukimbia. Mimi naheshimu nafasi ya mtu. Kwa hiyo najua nafasi ya Diamond kimziki, najua nafasi yake kwenye tasnia ya Tanzania na tasnia ulimwenguni kote ama Afrika. Kwa hiyo kwa nafasi yake najua namna gani sometimes anakuwa busy na mambo mengi na nini. Kwa hiyo tunakutana wakati mwingine hatuzungumzi tu mziki, kwa sababu pia ni mfanyabiashara, ameshakuwa mtu ambaye ana media houses kubwa na nini. Unajua zamani ilikuwa ngumu sana kupata ukaribu wa kuzungumza labda na mkurugenzi wa redio au mmiliki wa radio station. So sasa hivi sisi tumepata fursa, wakurugenzi wa hizi radio stations na TVs ni vijana wenzetu, ni watu ambao wanafikika, tunaweza kuongea nao. Kwa hiyo isiwe tu katika kufikiria tunarekodi nyimbo nini, kuna fursa nyingi, kuna biashara unaweza ukafanya na media, media akawa media partner. Kuna biashara nyingi unaweza kuzungumza na Diamond ukatengeneza hela nyingi kuliko hata kutengeneza wimbo. Live kwa kutoka South Africa mpaka hapa ni kilomita 5,000. Na kilomita 5,000 gari ukitembea lazima ufanye service. Kwa hiyo ilipofika hatua ya kwanza nimefanya service na hapa, na gari ya gharama kama ile huwezi kufanya service ya kubahatisha. Kwa hiyo nilijiridhisha nikafanya service, na mimi ni mmoja wa pilot study, yani ni mtu ambaye mnaweza mkanitumia kama mtu wa mfano. Na gari zaidi ya 8 na zote ni gari za thamani, lakini natumia oil hiyo.
Umesikia? Na gari zaidi ya 8.